Tunasema kwamba mafanikio, kufanikiwa kwako au kufeli kwako, kuwa mwenye furaha au kuwa mwenye maumivu kunategemea na 95% ya watu waliokuzunguka. Kama umezungukwa na watu ambao wana hasira, hata wewe huwezi kuwa mwenye furaha. Kama umezungukwa na watu wenye furaha, moja kwa moja na wewe utajikuta unakuwa mwenye furaha. Kwa sababu gani? 95% ya maamuzi yetu yanatokana na mazoea ya siku zilizopita. Na binadamu tupo kama vinyonga, huwa tuna tabia ya kuchukua tabia za watu ambao tunatumia muda mwingi kuwa nao. Na kama watu wana tabia ambazo ni kukushambulia sana, kukukosoa, kukutukana, kila juhudi unazozifanya zinaonekana kuwa hazifai, moja kwa moja utaanza kujichukia na utajiona hauna chochote cha maana katika macho ya ulimwengu, na popote pale utakapokuwa ukitembea utajiona haufai. Kwa sababu gani? Umezungukwa na watu ambao sio sahihi kwako. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Success Path Network, Each One Teach One. Jina langu naitwa Said Kasege, mwanasaikolojia na mwandishi. Leo ninazungumza ni aina tano za watu unaotakiwa kujitenga nao. Kwa hiyo kuna aina tano za watu ambao unatakiwa kutengana nao. Ya kwanza kabisa, hostile drama queen. Hostile drama queen, huyu ni mtu ambaye labda amekuja kwako anakuambia nina shida ya kitu fulani, umemsaidia. Baada ya kumaliza kumtatulia tatizo lake anakuambia tatizo lingine. Unamtatulia anakuja na tatizo lingine, unamaliza anakuambia tatizo lingine. Baada ya hapo matatizo ya marafiki zake wote anakuletea wewe, matatizo ya ndugu zake wote anakuletea wewe. Kwa hiyo nini kinachotokea ni kwamba kadri unavyomsaidia ndivyo unavyozidi kubeba matatizo yake na maumivu ya ndugu zake na matatizo ya ukoo wake wote na marafiki zake wote. Mtu aina hii anaweza akakuumiza. Kwa sababu gani? Wewe siku zote utakuwa unafanya kazi ya kuhakikisha yeye anakuwa mwenye furaha, kiasi kwamba utatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha anakuwa mwenye furaha, jambo ambalo linaweza likakuumiza wewe mwenyewe. Tunasema kwamba hakuna kiwango cha pesa unachoweza kumpa mtu kikaweza kutatua matatizo yake yote. Hii haimaanishi kwamba usimsaidie mtu anapokuwa amekwama kifedha. Badala yake toa msaada kwa watu, lakini usijiweke wewe kwenye moto kwa kuhakikisha watu wengine wanakuwa kwenye joto. Beba majukumu, lakini usiuelemee moyo wako. Usibebe matatizo ya watu kuzidi uwezo ulionao. Wewe ni mwanadamu, wewe si Mungu, hauwezi kubeba matatizo ya watu wote duniani ukaweza kuyamaliza. Kwa hiyo toa msaada kwa watu, lakini toa msaada kulingana na uwezo ambao wewe upo nao. Mtu wa pili sasa, huyu tunamuita chronic complainer. Chronic complainer maana yake ni mtu ambaye kila siku anakulaumu. Yaani labda tuchukulie labda umeoa au ni mwanamke, tuseme umeolewa. Unakuta labda kama ni mwanamke amepika, labda amefua, amefanya usafi, kila kitu ndani amekiweka vizuri, lakini mwanaume anatafuta sehemu ya kwenda kukosoa. Kama kimepikwa chakula vizuri, atalaumu chumvi. Kama chumvi ipo vizuri, atalaumu mafuta. Yaani chochote kile kitakachokuwa kimefanywa lazima atatafuta sehemu ya kukosoa. Hata ujitahidi ufanye kazi katika ubora wa kiasi gani, hakubali, lazima atatafuta sehemu ya kukosoa. Hata kama umevaa vizuri, umependeza kiasi gani, atasema nguo hii imekupendeza, atasema tu sehemu fulani, lazima atakosoa. Usifanye kitu kwa ajili ya kumfurahisha mtu yeyote, bali fanya kile ambacho ni sahihi. Kwa mfano, kuna mtu ni mgonjwa, nenda ukamtembelee, mhudumie kwa sababu ni mgonjwa anahitaji msaada, si kwa sababu ukiugua atakuja kukusaidia. Hilo ni kosa. Au kama kuna mtu ana tatizo la kifedha, una uwezo wa kifedha kumsaidia, msaidie, lakini si kumsaidia kwa sababu unahitaji yeye afurahi kwamba akuone wewe ni rafiki bora. Hapana, hakuna kitu unachoweza kukifanya kwa mwanadamu mwenzako kikahakikisha garantia yeye kuwa mwenye furaha. Usiseme kitu kwa sababu unataka fulani afurahi, kwa sababu huwezi kujua siku hiyo anapitia nini. Unawezekana siku hiyo ana hasira na maumivu yake na kitu kimemchanganya. Unaongea kitu kizuri unategemea atafurahi, lakini hafurahi kwa sababu si kwa sababu ya kile ulichokisema, bali kwa sababu ya hisia alizonazo. Aina ya tatu ya mtu unayetakiwa kutengana naye ili uweze kuwa mwenye furaha na maisha yako yaweze kubadilika ni naysayer. Naysayer maana yake ni mtu ambaye kila utakachokifanya wewe ni kibaya. Kila utakachokifanya wewe ni kibaya. Kila juhudi utakazozifanya kwa watu, labda kwa mfano umefanya vizuri kwenye kazi zako, yeye atasema umebahatisha. Ukifanya kosa dogo atalikuza, litaonekana ni kosa kubwa kuliko makosa ya watu wengine wote duniani. Huyu ni mtu ambaye ataweza kuziumiza hisia zako. Kwa hiyo ukitaka labda umejaribu kuanza kufanya mazoezi, anakuja anasema kwamba wewe unapoteza muda wako kufanya mazoezi. Ukiacha anakulaumu kwa nini umeacha. Chochote utakachokifanya anakosoa. Ukibadilisha anakulaumu. Kwa hiyo mtu wa aina hii inaweza ni mtu ambaye ataziumiza hisia zako. Siku zote utajiona wewe hakuna kitu cha maana ambacho wewe umefanya, kwa sababu kadri unavyojitahidi kuhakikisha unamfurahisha kila mtu ndivyo ambavyo unaalika watu wenye kuweza kuziumiza hisia zako mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Huyo ni naysayer.
Ni mtu wa tatu. Mtu wa nne ni mtu ambaye umejaribu kumwomba msamaha sana lakini amegoma kukusamehe. Ukweli ni kwamba sisi sote ni binadamu. Kuna watu tunawafurahisha kwa maneno yetu na kuna watu tunawakwaza kwa maneno yetu, lakini hatuwezi kumfurahisha kila mtu, vile vile hatuwezi kuziumiza hisia za kila mtu. Kwa hiyo unapoona mtu ambaye kuna aidha ulitamka neno au kuna kitendo ulikifanya ukamkosea na umekubali kwamba kweli ulimkosea na umemwomba msamaha, lakini yeye bado kila siku anaendelea kushikilia lile lile kosa ambalo uliwahi kulifanya miaka mingi iliyopita, umekwisha kumwomba msamaha, lakini kila ukimkosea kidogo umeteleza, anakukumbusha kosa uliwahi kulifanya miaka mingi iliyopita, mtu huyu ataziumiza hisia zako. Kwa hiyo jambo la msingi zingatia kwamba kama umefanya makosa, umekwisha kuomba msamaha, basi umemaliza. Atakayeweza kusamehe sawa, atakayeona hawezi kusamehe basi si jukumu lako kuhakikisha kila mtu anaweza kukubali na kuweza kukuelewa. Mtu wa tano ambaye unatakiwa kutengana naye tunasema manipulator. Manipulator ni mtu ambaye yeye siku zote anaamini yeye ni bora kuliko wewe. Aidha kuna mtu labda amekuzidi pesa, cheo, umaarufu, jina, uzoefu, amekuzidi umri. Kila kitu anachotaka kukifanya, labda mnashirikiana pamoja, kila kitu yeye anaamini yeye ndio yupo sahihi, wewe haupo sahihi. Endapo mmefanya kufanya jambo la pamoja, mawazo yako yote yanaonekana hayana kichwa wala miguu, isipokuwa mawazo yake yeye ndio yenye maana. Mtu wa aina hii anaweza akakucontrol, atakupelekesha vile anavyotaka na wewe utazidi kuishi katika maumivu. Mtu pekee ambaye mnaweza kuishi naye kwa amani ni mtu ambaye wewe unamheshimu na yeye anakuheshimu, sio yule ambaye wewe utamheshimu halafu yeye hakuheshimu. Mtu yoyote ambaye hawezi kuthamini mawazo yako, hawezi kuheshimu hisia zako, mtu huyo hafai kuwa sehemu ya maisha yako. Kwa sababu gani? Hautaweza kuishi umri mrefu wa kuweza kuhakikisha kwamba unabeba maumivu yanayotokana na tabia za watu wengine kisha wewe ukaweza kuishi kuwa mwenye furaha. Hapana. Unapoona mtu yote hawezi kuheshimu, vile vile hautaki kupoteza muda wako kuwa naye. Kwa hiyo mtu wa aina hii unatakiwa kuepukana naye, manipulator. Haya aina tano hizi za watu ndizo ambazo unatakiwa kutengana nao ili uweze kuishi maisha yenye furaha. Haya niliyokwisha kuyasema yanapatikana katika vitabu vyangu na unaweza kuyasoma vizuri kupitia vitabu vyangu ambavyo nimekwisha kuandika. Ni vitabu takribani 7. Jinsi ya kuvipata vitabu vyangu hivi 7 au kupata kushauriana nami moja kwa moja kupitia mambo mbalimbali, unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kupitia namba za simu 0766 86 25 79. Facebook na Instagram natumia jina la Said Kasege. Usisahau kusubscribe, like na kucomment vile vile. Alika watu wengine kuja katika channel yetu hii ya Success Path Network, Each One Teach One.